Kwa sababu nitakwenda mbele zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray for this man today.
Tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana huyu.
Tumevikwa vitu vya ajabu. Mungu ametuwekeza, amewekeza ndani yetu vitu vya ajabu. Kama una mashaka leo, ondoa shaka. Ni Mungu amekuwa pamoja na sisi katika siku zote. Nimeuona uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu ikija kutuinua kutoka pale chini. Kama hao wanafunzi walikuwa wamekata tamaa kuhusu hatima yao itakuwaje, Yesu amekufa, lakini anaambia, anakutana nao wewe bado wana mashaka haya, mashaka haya, usione shaka, Mungu yuko hapo. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu amenena nasi. Yale uliyoyasikia nenda kayatendee kazi, usiyaonee shaka. Mambo mengine tumeyaona wote, mambo mengine umeyaona wewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengine ni ya binafsi. Ukimsimulia mwenzako anakuambia sikuona chochote. Kama wale wanaulizwa na Bwana Yesu, ameombewa, nguvu ya Mungu imekuja, unaona nini? Anasema naona watu kama miti. Kila mtu anaona ana uono wake. Kuna kitu ukiona mahali hapo, kakifanyie kazi. Hiyo ni nguvu ya Mungu kwa ajili yako, ni nguvu iliyokutoa kusukuma kwa ajili ya utumishi ulio mbele yetu. Ondosha hofu. Usiogope mazingira, usiogope hali ulionayo, usiogope mambo ya uchumi, usiogope kitu chochote, ni magonjwa, ni nini, usiogope. Mungu yuko pamoja na sisi. Lakini tangu umepata hivyo vyombo, ni muziki na kuserebuka, ni kula na kunywa na kujiburudisha makanisani, na watu wanakufa dhambini, na wewe mchungaji uko pale na ndio unasimamia tamasha la vijana, unasikia wako mahali fulani wanamkesha mahali fulani, sio mkesha wa maombi, mkesha wa kuimba na kucheza. Kweli tunaweza kuendelea, kazi inaweza kuendelea. Katika kipindi hiki cha miaka 10 tunahitaji kuona mabadiliko. Tusisikie tamasha la sio la nini na nini, liwe tamasha la kujenga, kwamba tuna tamasha kwa ajili ya kujenga kanisa mahali fulani, ndio. Lakini tamasha la vyombo, tamasha kwa sijui inataka kununua basi wakati kanisa halina. Unashangaa, mimi wanashangaga sana. Wanataka kununua basi kanisa lenye hana. Tuangalie, tufanye kazi pamoja. Fanye kazi pamoja. Enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, sio waamini. Tumepoteza malengo tulioitiwa. Ni hii anapoondoka aliacha usia huu, enendeni mkawafanye wanafunzi. Umewafanya wanafunzi mwaka huu wangapi? Umefanya wanafunzi wa mwaka huu wangapi? Watu wako wanalia, wana shida huko nje, wana magonjwa, wana matatizo ya kifamilia, wanahitaji mtu awasaidie. Ukiwapelekea injili ya Yesu Kristo na misaada mingine yote inapatikana. Tusiache kazi tuliyopewa. Kumbuka, hatujawa mabosi, sisi ni watumishi na ni kuwaleta watu kwa Kristo. Tunapata swali moja, anasema sasa nitafanyaje kuwahubiria watu alafu sasa anayeokoa si Yesu. Nimekumbuka hapo sasa. Unakumbuka Yesu alizungumza juu ule mfano, aliandaa mtu karamu, akawapatia watu kadi ya kuja, wote wakatoa udhuru. Unakumbuka? Walipotoa udhuru, akamwambia basi nenda huko njia panda huko, nenda uite yote wa maskini nani, wote waje, waite wote waambie karamu iko tayari, chakula iko tayari. Wakaja, akasema kweli nimewaita, lakini nafasi bado ingalipo. Aliwaambia kwamba nendeni tena huko sasa, mkienda sio nini, mkawashurutishe.
Mkawashurutishe kwamba jioni karamu iko tayari. Umewahi kufikiri kushurutisha namna gani? Moja, tumeshaambiwa hapa juzi, jana alikuwa anaongea hapa. Unadhani Yesu aliwashurutisha wale watu vipi? Kwenye mkutano ule mkubwa 5,000 na ngapi? Akawapa mikate. Kule kushurutisha, walipokula mikate, mkutano unaofuatia Biblia inasema walikuja watu wengi lakini wamefuata mikate. Walipofuata mikate wakabatizwa na neno la Mungu. Tutumie hata kushurutishwa, na tumeambiwa kushurutishwa, tuwaone hata watu wenye shida magerezani, tukawasaidia kwa magerezani, ni kuwashurutisha. Tukawaone mahospitalini, ni kuwashurutisha. Ikiwezekana wasio na chakula tupatie chakula, ni kuwashurutisha. Huo ni kwa ajili ya watoto. Mbona walikuja hata wazee wanakuja na mabakuli wanataka kunywa. Walikunywa, wengine walibakia hapo hapo. Hawajarudi. Hawakurudi kule, walibakia hapo hapo. Hata tupoacha uji wakabakia. Mkawashurutishe. Mungu akupe hekima ya kuwashurutisha, washurutisheje? Niseme nini? Yesu ametuagiza tukawafanye wanafunzi, washirika wa Yesu Kristo. Mwingine ananiambia nimeibiwa washirika. Ulikuwa wapi wakati tunaibiwa? Ulikuwa umelala. Washirika ni wa Yesu. Huenda zizi hilo sio la kwako. Mkawashurutishe. Kuna njia nyingi za kuwashurutisha. Mungu awasaidie, Mungu atusaidie. Tukikaa chini miguuni pake na kumwenza yeye na kazi yake, atatupa hekima na busara jinsi ya kuwafikia wasiomjua Yesu. Wasiomjua Yesu wako wa chini, wako wa juu, wako wa biashara, wako waamini, wasomi na wasiosoma. Wote hao wanahitaji kushurutishwa waingie nyumbani mwa Mungu. Na hiyo kazi ni yetu sisi. Wawe na nguvu ya Mungu, ni wajazwe Roho Mtakatifu. Wengi wanarudi nyuma, wanamwacha Yesu kwa sababu Roho Mtakatifu hawana ndani yao. Hakikisha mtumishi wa Mungu amejazwa huyo mtu Roho Mtakatifu. Sio anabatizwa tu kwa maji, lakini na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Aliye nini? Mtu alishatubu. Hicho kilio cha nini? Anachotakiwa ni kufundishwa kumjua Mungu na yeye aendelee kuwa mtumishi. Sio aliye tena, aliye nini? Sina maana kwamba kulia, hapana, Roho Mtakatifu akushukia unalia, lakini mahubiri yako yasiyo mahubiri tena peke yake, yawe ni mafundisho yanayoeleweka. Sio tu kuwalazimisha watu Bwana asema, Bwana asema, sio Bwana asema. Lazima lieleweke hilo neno na fundisho nalofundisha, mtu alielewe, liwe na ushahidi wa maneno ya Mungu kwamba hili ninalosema linatokana na Mungu. Sio kukirohisha. Wapentekoste tunapenda kukirohisha kila kitu, kirohisha kila kitu, kila kitu. Hapana, lazima watu walielewe neno, wamuelewe Kristo, ndipo wataweza kumtumikia Mungu. Naomba niishie hapa, nisiwahubirie kutubu dhambi tena. Nataka tukafanye kazi na matokeo ya kazi yaonekane. Tusidimbe dimbe, tunahitaji kuona matokeo. Wakikataa washurutishe. Mwambie jirani yako, wakikataa washurutishe. Unawashurutisha kwa maombi, unawashurutisha kwa njia, kuna njia nyingi za kuwashurutisha. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakushukuru. Tunaweza kusimama kuomba kwa pamoja. Tuangalie katika semina hii Baba, tunasema asante Baba, tusaidie kwenda kufanya sawa sawa na utakavyo, tusaidie kutenda sawa sawa na upendavyo, tusaidie sawa sawa na mapenzi yako Bwana, tukatende sio mapenzi yetu, mapenzi yako yakatendeke, maana wewe unataka tuyatende mapenzi yako. Tusamehe pale tulipofanya visivyo, tusamehe pale tulipofanya isivyotakiwa, turehemu tulipofanya kwa ulegevu, turehemu tulipofanya kwa ulegevu. Baba, tunatubu mbele zako, tusamehe katika jina la Yesu, tusamehe katika jina la Yesu, tusamehe katika jina la Yesu. Naona kushukuru haya yote ni katika jina la Yesu. Haleluya, amen, amen. Fuata maombi haya, sema: Bwana Yesu, wiki hii nimekusikia ukinena nami kwa habari ya utumishi ulionipa. Ninaomba na kuja mbele zako, ninakiri, ninaomba unisamehe. Samehe pale nilipokosea, samehe maovu yangu yote, samehe udhaifu wangu wote. Natubu Mbele zako siku ya leo ninahitaji kufanya sawasawa na upendavyo. Samehe udhaifu katika kutumika, samehe kufanya kazi kwa ulegevu, samehe kutokuwa mwaminifu. Ninaahidi kuwa mwaminifu kuanzia leo. Ninaahidi kuwa mwaminifu kuanzia leo. Niko tayari kufa, lakini niwe mwaminifu mbele zako. Nisaidie katika utumishi, nikakuzalie matunda, nikakuzalie matunda yanayodumu katika utumishi wangu. Baba, ninaomba uende pamoja nami kama neno lako lilivyosema, utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Asante Bwana Yesu kwa maneno haya machache. Ninaamini Bwana umeyasikia. Tunakiri na tunaomba tusaidie tukafanye vizuri zaidi na utuwezeshe. Ni katika jina la Yesu, amen. Hebu tuombe.